Hello viewers, I greet you in the name of God wherever you are, according to the time and location. Good morning, good afternoon, good evening. Yes, this is morning and we are going to finish the business here. As you can see, only 14 remain, but we will take it all because they are all needed now this morning for the customers. So I wanted just to show you the room is just empty and we are going to collect this all so that the room will remain empty and we are going to clean it for the new coming batch. As you can see, we are sending it to the customers. The business is over. I told you before, you have to keep, but even this, only this maybe can help you to have the capital to go on with the chicks business. Hawa wanaweza wakakupa wewe mtaji wa kuendelea na business nyingine zaidi, kwa sababu wanakaa muda mfupi. Ninyi ni mashahidi, tumewachukua ndani ya huu mwezi na wametimiza mwezi, sasa tunawapeleka sokoni. Kwa staili hii sasa hawa wanauzika haraka mno. Ni nyinyi tu kuamua na kuanza biashara. Nawapongeza wale ambao tayari wameanza na wamesema jamani, tumeanza lakini kuna wateja, wateja wapo na faida ipo. Kwa hiyo ni nyinyi tu kuamua sasa kufuga hawa kuku. Inawezekana kabisa, just play your part. Aya, bebeni hapa, pelekeni kule, mshikizane hapa Advera. Kama ambavyo unaona tunawapeleka sasa kwenye usafiri ili kwamba tuwapelekee wateja. Kama hivi unavyoona tunapeleka kwenye gari ili waende kwa wateja. Unaona bwana, mwawaishe kwa sababu wamejaa sana. Kila mtu atumbukize, kila mtu atumbukize, mwaweke kwenye mifuko, juu ya mfuko. Hao ndo wanaondoka yani. Hao ndo wanaondoka kama ambavyo nilikuwa nimesema before. Biashara inalipa kiukweli. Kwa hiyo mjitahidi. Mjitahidi sana, mjitahidi sana. Msiwarushe, msiwarushe, mwashushe kabisa Advera. Unapenda sana kurusharusha vitu wewe. Kwa hiyo ndio hivyo. Kama unavyoona tunawatumbukiza kwenye gari ili kwamba waweze kwenda market. I love you all. Don't forget to subscribe, to share, to comment. And this is 6 a.m. Very morning. Yes, I love you my people. Don't forget to subscribe, to share, to comment. I love you.